Usisahau kusubscribe, like na comment.
It's another day, beautiful day. Na leo tena katika kipindi chako cha The Street Talk nipo maeneo ya Mabibo Luanga. Kuna wahusika wa hapa, I mean wenyeji wangu wanaweza kuniambia kwamba kwa nini kumeitwa Mabibo Luanga. Tumsikilize babangu hapa, anatuambia aliishi Mabibo kwa miaka 10. Atuambie kwa nini wameita Mabibo Luanga. Shikamoo.
Maba jambo.
Jambo, jina lako?
Mimi naitwa Hamza Abdalla Mpola.
Hamza Mwe. Aha. Ni kwa nini wameita Mabibo Luanga?
Zamani ilikuwa mikorosho ilikuwa mingi na kama naitwa Mabibo. Unaona, lakini baadaye ikaitwa Luanga. Inaonekana Wanga walikuwa tena mkoa wengi kama wameitwa Kigogo Luanga.
Una miaka mingapi hapa tokea uishi?
Mimi na miaka karibu 10.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo hapa?
Changamoto zamani ilikuwa na changamoto ya wezi sana, wanakaba mchana hadharani na nini. Lakini ikaja kwamba wananchi wenyewe wakaamua kuwatokomeza tena wale wale wezi ambao wenyeji wapo hapa. Wanaitwa wakafu wenyewe wanaitwa kwamba walitokomeza wezi, na sasa hivi umekuta kwamba raia wanaishi kwa raha na wanatembea mpaka wanafanya kazi zao kwa amani sasa hivi. Lakini tofauti ingekuwa tofauti na zamani, mpaka sasa hivi ungeshakuta umeshasachiwa au ushamananiwe tayari yani.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru. Na huyu ndiye alikuwa ni mwenyeji wetu ambaye ameweza kutufungulia kipindi chetu na kutuambia jinsi kwa nini wanapaita Mabibo Luanga. Na mgeni wangu wa pili tena ambaye yeye anaweza kuelezea masuala zima ya kwa nini vijana wanakuwa na mahusiano na wamama waliowazidi umri. Mgeni wangu wa pili nisimtambulishe, ajitambulishe mwenyewe, ni anaitwa nani na anafanya nini.
Kwa jina naitwa Eddie Menas, ni mwanamitindo nchini Tanzania.
Ni mwanamitindo nchini Tanzania. Swali langu la kwanza, swali la kizushi. Changamoto gani anazozipitia katika mwanamitindo? Kwa sababu nikimwangalia ni kijana mdogo, anazihimidi vipi hizo changamoto anazokutana nazo katika masuala mazima, masuala ya mitindo?
Mbali na kukatishwa tamaa, changamoto kubwa ambayo nakutana nayo katika mambo ya fashion ni mambo ya ushoga. Nikisema ushoga, maneno nataka uniambie?
Nimeshtuka yani ulivyoniambia kwamba changamoto ukitoa hiyo kukatishwa tamaa ushoga. Ina maana kumbe katika masuala mazima masuala ya mavazi, I mean mitindo, kuna ushoga ndani yake, si ndio?
Ya, kuna ushoga ndani yake.
Wewe kama wewe unazikimbiaje masuala kama hayo?
Mi cha kwanza nishaachana na mambo ya jukwani, runway modeling. Maana kule runway modeling ndio kuna mambo ya ushoga mwingi sana, tofauti na model ambao nafanya mimi, nafanya commercial modeling. Kwa hiyo ni moja ambayo njiani ambayo nilikataa sana sana changamoto ya ushoga.
Na ulishawahi kuambiwa?
Ya, kuambiwa nakutana navyo kila siku hivyo vitu. Maana mimi ni mwana mitindo, kwa hivyo vitu kila siku everyday nakutana nayo.
Okay, turudi kwenye mada yetu. Mada yetu ya leo ni kuhusiana na masuala zima ya vijana wa umri mdogo kutembea na wamama, wanaita kwamba mashuga mami. Hilo limekaaje kwake? Kwa sababu yeye ni mwanamitindo na ukimwangalia ni kijana, anakutana na hizo changamoto. Anazungumziaje vile vijana wanasema kwamba kulelewa au vibenteni, yeye analizungumziaje?
Cha kwanza inapunguza nguvu kazi kwa jamii. Nikisema hivyo kwamba namaanisha kuna baadhi ya vijana washazoea hiyo tabia ya kulelewa. Kwa hiyo kwamba baada ya muda wa kutafuta kazi wao hapo wanalelewa. Means kwamba wanapata vitu ambavyo wanavyotaka kupitia wamama watu wazima. Ya?
Wewe ni mwanamitindo Edi, je, hauna mama naye?
Hapana sema.
Jamani, jamani, kweli kabisa. Kwa siku unapokea message ngapi DM katika Instagram page yako?
Kwa siku unapata meseji kama 30 hivi na kuendelea kwa siku.
Zote zinakuwa ni za kazi ama?
No, sio za kazi zote. Wengine madada, wamama, mashoga umo ndani yake.
Na unawajibu nini?
Mimi huwaga nasoma tu naacha, napotezea.
Unawashauri nini vijana wenzako ambao wanakusikiliza kuhusiana na masuala zima ya kulelewa na mashuga mami?
Waache hiyo tabia maana sasa hivi kuna maradhi mengi.
Okay, kwa sababu wewe ni kijana na hisi utacheza pati zote mbili na hili swali ninalokuuliza. Tunajua sio kaka tu wanaolelewa, na wapo mabinti wanaolelewa na wababa ambao wamewazidi umri, tunawaita madanga, wanavodanga. Je, hili kwako limekaaje?
Of course sijafahamu sana. Mi kama mimi nishasikia kwamba upande wa kiume hawa wanaume ambao wanaolelewa vijana ambao wenyewe wanajiita vibenteni, lakini kwa upande wa madada sifahamu vizuri kusema kweli.
Okay, huyu ni Ed Menas ambayo ni mwanamitindo kuanzia juu mpaka chini. Umevalishwa na nani na nani anakusimamia wewe?
Nimejivaisha mwenyewe tu leo, nimeamka kuja hivi juu, nimejivaisha mwenyewe, nimevaa mwenyewe, lakini kwamba mtu ambaye anasimamia sana sana kazi zangu kwenye events nyingi ni meneja yangu Clemo Designer, mfalme wa suti ambaye anapatikana Ilala Bungoni pale.
Tokea uanze umodo, I mean sio changamoto tena. Faida gani ambayo umeipata?
Faida ni nyingi sana, mbali na kujuana na watu kupitia fashion industry ya modeling, najisomesha sasa hivi pia.
Kumbe ukiacha kufanya kuwa mwanamitindo ni pia anasoma. Tunataka nijue anasomea masuala mazima hayo ya fashion au anasomea kitu gani?
Nasomea pharmaceutical science, pharmacia hapa hapa Dar es Salaam.
Anasomea udaktari. Seriously guys, anawezaje kumanage masuala ya udaktari, upasuaji na masuala ya kuweza kupita hapo jukwani na kutuonyesha masuala ya fashion, sijui nguo, sijui. Maana ukiwa mwanamitindo inabidi uende na trend, uone labda safari hii labda the color of our fashion ni labda ni pink au purple au black. Sasa yeye anawezaje? Maana ni mwanamitindo afu pia ni daktari. Jamani.
Kama nilivyosema hapo awali, nipo under management ambao Clemo Designer. Mara nyingi mimi nikishaenda pale nachukua vipimo naenda wakanisimamia sana sana katika kazi zangu. Lakini mbali na hapo mimi mwenyewe tu muda wangu naupangilia vizuri na kuweza kumaintain katika shule na mambo yangu ya kazi.
Unaamini mtaji ni kuwa na pesa au kuwa na mawazo?
Mtaji kuwa na mawazo.
Kuwa na mawazo. Kwa ukiwa na mawazo ndo mtaji wako. Okay, ndoto zako za baadaye?
Anahitaji kuwa mtu mkubwa, vile vile mbali kwa mtu mkubwa anahitaji kuwa na familia nzuri yenye hofu ya Mungu.
Swali letu ni hivi. Juu ya mnazi kuna ndizi, kati ya ngedere na ndege, nani atakuwa wa kwanza kuichukua?
Ngedere. Ndege, kwa hiyo ndege anaruka yupo juu.
Okay, mambo Swali langu ni kwamba juu ya mnazi kuna ndizi, kati ya ngedere na ndege, nani atakuwa wa kwanza kuichukua?
Mambo poa. Juu ya mnazi kuna ndizi. Kati ya ngedere na ndege nani atakuwa kwanza kuchukua? Haraka haraka itakuwa ngedere kwa sababu ni mtu ambaye wa monkey monkey.
No.
Ngedere.
No.
Juu ya mnazi kuna ndizi, kati ya ngedere na ndege, nani atakuwa wa kwanza kuichukua hiyo ndizi?
Ndege.
No. She wasn't ready.
Mnazi kuna ndizi, kati ya ngedere na ndege, nani atakuwa wa kwanza kuichukua hiyo ndizi?
Ndege.
Mnazi kuna ndizi, kati ya ngedere na ndege, nani atakuwa wa kwanza kuichukua hiyo ndizi?
Kwenye mnazi kutakuwaje na ndizi sasa?
Damn. Hiyo kaibamba mshikaji.
Kwa jina naitwa Eddie Menas, ni mwanamitindo nchini Tanzania. Unaweza ukanipata katika ukurasa wangu wa Instagram kwa jina Eddie_Menas. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yao Daddyface TV. Hala.